Hizi watu wako kama vile mimi nadhani ndo nimebaki hivyo hivyo, wengine nameona wameshindwa. Ya kipindi tunaokoka tulikuwa tuna nyimbo tunazimba kwamba tulikuwa tunaimba nyimbo fulani kama mnazikumbuka. Wale mliookoka zamani, nyosha mikono kama mimi. Mnakumbuka zile nyimbo zetu? Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Wangapi mlimba nyimbo hizo? Alafu kuna ile nyingine tulikuwa tunaimbaga ile, sijajua wameipeleka wapi siku hizi. Kuna ile nyimbo sasa nimeamini ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Mnaikumbuka hizo nyimbo? Uongo nilifanya, nilifanya, lakini sikutosheka mpaka sasa. Sasa nimeamua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Nakumbuka nyimbo hizo, mnakumbuka? Yeah. Kwa tunaimba sana, lakini siku hizi nyimbo za watu wa sasa hivi zinatunyima hata kuziimba. Mimi siwezi hata kuimba, zinanishinda. Unirejeshe. Sasa hiyo siwezi kuimba kabisa. Nirejeshe, mimi sina kitu ambacho nimenyang'anywa, vyote ninavyo. Sasa hiyo siimbi. Yao nirejeshe, sitaiimba milele kabisa. Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Nawapenda sana. Kwa wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka makanisa yakuwe, mambo matano ni muhimu. Jambo la kwanza, deep in worship. Lazima muwe watu wenye ibada sana. Na nikisema ibada simaanishi kuja kanisani, namaanisha maisha yako yawe ibada. Jambo la pili, fellowship. Mkutane mara kwa mkutane mara kwa, muwe na time ya consultation kwa Mungu, muwe na kamasaa kenu kwa kusema na Yesu. Kwa mfano leo mchana wakati naongea na Mungu wangu, nilikuwa namwambia God, you know I love you and this is in my heart. Unajua nakupenda, nipe nguvu ya usemi